Mkuu.
Uwe Mungu Jehova.
Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu.
Bwana, twaja mbele zako asubuhi njema, tukikushukuru Bwana na hata tukiinua jina lako. Umetulete kwa nyumba yako Bwana, ndio tukusifu na hata tuinue jina lako. Tuko hapa, kila mtu amebeba mzigo yake, na tungependa Bwana, tukitoka hapa utupumzishe. Tumekuja kwa nyumba yako tukiwa tumechoka, na tunataka Jehova, tukitoka hapa tuende kama tumepumzika. Tuko na mambo mingi ile kila mtu amebeba, ya kutoka manyumbani, ya kutoka kwa watoto wetu na hata kutoka kwa makazi zetu. Lakini tukikuja kwa nyumba yako, tumekuja kwa garaji Bwana, ndio tutengenezwe. Ile kile kitu kimekuja kikisumbua mtu kila wakati, tukitoka hapa tuwe tumepumzishwa. Tumeombea watoto wetu Bwana, wale wako mashule na wale wako manyumbani Bwana, wape nguvu, wape utiifu, na wakati tumekuwa pamoja na hawa tuwe tukitembea tukiwa nyumba, kitu kimoja. Tunakumbuka hata wazee wetu Bwana, wakiwa manyumbani uwe unawabariki, wakifanya kazi zao Bwana uwe ukiwabariki, na hata wakati wanaongea wawe wakitoa kitu ya kubarikiwa. Kama kuna pahali kuna mashida huko manyumbani ama kazini, Bwana tupatie nguvu. Tunajua kazi ya wanaume ni ngumu, na kazi ya wanaume saa zingine wanachoka, wanaona kama kila kitu ndio wanaangaliwa, na saa zingine wanaenda wanaona kama wameshafika mwisho. Tungeomba Bwana hata wale wako kwa mahospitali, Bwana uwabariki. Kuna hata wengine wameenda wameangaliwa na watu wao na wamefika mwisho, wameona kama amechoka. Kila jioni mtu anaenda kuona mgonjwa, akitoka huko anakuja kwa mtoto, akitoka kwa mtoto anakuja kwa wazazi. Bwana tuaja mbele zako, utusamehe kama tumakosa tumefanya. Tuwe tunaenda safari tukiwa kuna wengine wetu hawahangaiki wakiwa nyuma. Tunaombea hata nchi yetu Bwana iwe na amani, na ile kitu yote itakuwa ikifanyika kwa nchi Bwana, uwe wanatoa mwongozo kutoka kwako. Tunaombea hata viongozi wetu, endelea kuwabariki, na yale watu wanafanya iwe ni kitu ya kufaa na kufaidika kwa sisi wale wako chini. Tunakumbuka hata kanisa yetu Bwana, endelea kuimarika na iendelee kuendelea. Na tunaongea Bwana hata wazee wa kanisa, endelea kuwaweka pamoja, wakituongoza Bwana tuwe tunawatii na tuwe tunafuata ile njia wanatuonyesha. Hata pale wanatuelezea ile kitu tunatakikana kufanya, tusiwe tunakataa, lakini tuwe tunaendelea. Juu kazi ya Mungu tumeitwa ndio tuifanye. Tunaomba Bwana yale yote tutakaosema katika hii kikao iwe ni ya kutubariki. Bwana tunakuomba tukirudi manyumbani, tusirudi vile tumekuwa, turudi kama umetupumzisha na tuwe tumeenda tukiwa sawa. Bwana hata wale wote Bwana hawakukuja katika nyumba hii yako Bwana, wazee, hata watoto, hata wamama, hata wasichana, tungeomba Bwana pahali wako uwabariki na uwapatie mwito wa kukuja kwa nyumba yako ili watu wakae pamoja na wasikie neno lako. Tukiomba Bwana yao yote tumeomba na umetusikia, katika jina ya Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Mbinguni jina lako litukuzwe, ufalme wako nao na uje, mapenzi yako yatimike hapa duniani na huko mbinguni. Tusamehe makosa yetu, tusamehe makosa yetu kama tunayosamehe wale wanatukosea, na tuondolee maovu wako na hata milele. Amen.
Bwana asifiwe. Karibuni sana katika ibada ya pili siku ya leo ambayo inaongozwa na wana PCMF, na ningependa kuwauliza wote ambao ni wanaume waweze kusimama ndio niweze kuongea kidogo kuhusu wao kwa kifupi sana. Asanteni sana, wapigieni makofi. Yes, you may take your seats. PCMF ni kikundi cha wanaume wa Presbyterian Church ambao ni Presbyterian Church Men Fellowship, na hiki kikundi kiliundwa ndiposa kikaweze kushughulikia mambo ya mwanaume. Na mwanaume kama ulivyowaona ni kwamba wao ndio wanakuanga, they have their 4 P's that they are supposed to stand for, na hizo 4 P's ni their providers. Wao ndio wanatuprovidea katika manyumbani zetu, Wao ndio wanatulinda, they are our protectors. Wao ndio wanafaa kuwa wanatupea neno, they are our priests, and wao ndio wanafaa kuwa wanatutabiria mambo ambayo ni mazuri yanayotuelekeza kwa Mungu, ambao ni their prophets. So katika kikundi hiki tuko na our chairman, national chairman ambaye ni Reverend Michael Njige. Tuko na our patron, national patron ambaye ni the very Reverend Jesse Kamau, na pia tuko naye director ambaye ni Reverend Henry Gasheru Kaira. Hapa kwetu kanisani PCEA KCC tuko na our patron Elder Robert Kamau Macharia. So what are kuna vision ambayo ni yetu kama wana PCMF ambayo ni kukuza watu kiroho, that is spiritual maturity of men for service to the glory of God. That is our vision. And then our mission is to be a united Christian force. Kama vile ambavyo tumesema wasimame wakisimama, we are very united and we are praying that we be more united than we are, to be a united Christian force of men in faith, witness, and service to Jesus Christ. Our core values: faithfulness, integrity, commitment, passion, and zeal. And our motto is taken from the book of Romans 12 and verse 11, which says, "Never be lacking in zeal, but keep your spiritual fervor serving the Lord." As we have all said, being our family's provider, as we can see through our screens, through the week we have had so many things that we were supposed to be doing. Tumeomba na wagonjwa, tumeenda tukalia na wale waliokuwa wanalia, na sana sana ikakuwa ni wiki ambayo ilikuwa nzuri sana, na siku ya Friday ikakuwa ni siku ya kutengenezea familia zetu mankuli, na ndiposa unaona pale hiyo ilikuwa ni evidence ya kwamba kila mwanaume alifanya hivyo. Kwa hivyo kama wewe ni mwanadada na bwana yako hakukutengenezea, ujue ako na deni yako, kwa sababu ilikuwa ifanyike hivyo. So hiyo ndio historia kidogo ya PCMF. Wakati ambapo tuko hapa kama wanaume, ni mambo mengi sana huwa tuna observe na tungependa kufanya. Na kwa sababu tumepewa siku hii na kanisa ndiposa tukaweze kukusanya fedha, tunaomba mkaweze kushikilia vizuri, na ndiposa kanisa ikiendelea na sisi tuendelee sisi wote pamoja, tufanye mambo ambayo tunaweza kusaidia ukuzi wa mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. So that is a short history of PCMF. Ndio wale ambao hawajui PCMF ni nini wajue, na pia wajue what we stand for. I think now it's time for presentations, na kama wanarika wako ningewauliza wakuje waweze kumsifu Mungu na wimbo. Wanarika.
Umeahidi ewe Bwana, huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi wewe Bwana, huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Maji mengi au moto, huniachi. Unalijua jina langu ewe Bwana, huniachi. Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiye Alfa na Omega, huniachi, umeahidi ewe Bwana, huniachi, uniachi Bwana, hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi ewe Bwana, huniachi hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Uliwalinda Waisraeli kule jangwani, ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Wewe huwainua na wanyonge siku zote, watuepusha na hatari kila siku. Usifiwe. Umeahidi ewe Bwana, huniachi, uniache Bwana, hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi ewe Bwana, huniachi, uniache Bwana, hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Marafiki nao wanaweza nigeuka, marafiki nao wanaweza nigeuka, mara kwa mara maadui wanizunguka. Nitaishi kwa ahadi yako Bwana, uniachi, uniachi. Umeahidi ewe Bwana, uniachi, uniachi Bwana, hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Kristo wangu amekufa kwa roho yangu salama salama rohoni, salama rohoni mwangu, dhambi zangu zote wala si Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Ũkai tũine Ngai witũ, ũkai tũine Ngai witũ, we nĩ mũtugi, we nĩ kĩhoti, nĩatũhete hinya tũmũgoce, nĩatũhete hinya tũmũgoce, tũmwambararie na tũmũkumie. Magegania.
Happy. And your neighbor and your friend, you make your friend happy, si ndio? Children's Creed. Haya, mwingine ataongoza nini? Apostles' Creed. So kujeni nyinyi wawili, kuja. So ni Children's Creed, leo ni PCMF, si ndio? Na huyu mwingine ni hiyo creed ingine.
I believe in God the Father, who loves me and hates sins, and Jesus Christ, who died for my sins. I believe in my repent. He will forgive me and give me His Holy Spirit. I believe in him very gently. Amen.
Haya.
Praise God.
Amen.
Praise God again. My name is Van Rose. I am in District Beersheba. My elder is Elder Martin Jao.
Okay.
I believe in God the Father, mighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered in Pontius Pilate, was crucified, dead, and was buried, and he descended into hell. The third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and now sits at the right hand of God our Father Almighty. From there he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, and the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen.
Tuwapigie makofi mazuri. Asanteni sana. Leo wamejua ni PCMF. Unaona hakuna msichana amechukua mkono, ni vijana tu wanajua. Kwa hivyo karibuni sana. So tuko na vitu ziko hapa. Nataka kujua nani wametengeneza hii. Hizi, nani wanatengeneza hizi? Anybody here? Oi, hakuna hata moja. Na hii inatengenezwa na watoto wa church school, eh? You?
Us.
You. Us. Wewe na nani? Umetengeneza gani moja? Nionyeshe moja umetengeneza. Oh. Key holders. Unaona hizi? Hawa watoto ndio wanatengeneza hizi vitu. Kwa hivyo tafadhali tuweze kuwa promote na kuwanunulia, si ndio? Utawaambia wazazi wanunue. Kama hii key holder iko smart sana. Na hii nayo ni ya table mat, si ndio? Kuwekelea hapo ndio isichome kikombe kama iko moto isichome kitambaa, si ndio? Kwa hivyo ni ya kuwekelea na watoto wanafanya kazi mzuri, si ndio? Kwa hivyo tuwa support, that is something good they are doing, they are being creative. Na kwa hivyo tutaziombea. Okay. Keyholder 100. 100 shillings only. Kwa hivyo tuanulie na aka bado ni 100. And then tuko na hii inauzwa kama set mzima hivi, ziko mingi. Iko ya sahani na vikombe 4. Kwa hivyo sahani moja na vikombe ngapi? 4. Kwa hivyo hiyo ni 500 shillings. So let us promote our children. They are being creative. CBC, si ndio? That's the work of CBC. Na wanafanya kazi njema. Kwa hivyo hawa wakifika mahali ingine watakuwa wakifanya mambo makuu. So let us support them, na kwa hivyo tutaziombea ndiposa sisi wote tuweze kuwa support. Mnajua siku yenu ni gani? Which is your day? Said yenyu ni gani? December tarehe ngapi? Hui, hamujui. December 4th ndio ya children's, si ndio? Ministry. Children's? Si mko ministry mzima? Na nyinyi ndio mtahubiri. Nani atahubiri? Nimpatie saa hii. Nani atatuhubiria siku hiyo? Kwa hiyo ngasha, ni wege. Tuko na preachers. Haya, hebu nione mikono. Ngasha nataka kupreach. Wewe unaitwa nani?
Hans. Hans Madhomi.
Aris Muthoni. Na wewe?
Nicholas.
Ati? Hans. Wewe. Okay.
Nicholas Maina.
Na Nicholas Maina. Si unasikia tuko na wahubiri wangapi?
Watatu. Already tumepata watatu. Iko mwingine? Haya, hata wewe unataka kuwa mhubiri, unaitwa nani?
Clinton Mungora.
Clinton, Bill Clinton. Oh, sawa sawa. Lakini wewe sio Bill Clinton wa huko, ni wa hapa kwetu. Ehe, mwingine? Haya, tutaangalia na walimu sasa tujue kati ya hao nani watahubiri, si ndio? Si ni sawa sawa? Haya, nani watatuombea siku hiyo? Haya, okay, we have intercessors. Haya. Unaitwa nani?
Joseph Mutuku.
Joseph Mutuku ndiye atatuombea. Ehe, nani mwingine? Maombi. Wow. Wasichana hawataki kuomba. Vijana wako mbele. Ehe.
Abigail Wanjiru.
Abigail Wanjiru ndiye atakuwa intercessor siku hiyo, eh? Nani ataongoza? Readers. Acha nione. Aha. We want to read. Eh?
Francis Gadhua.
Na umeonekana wewe ni reader kabisa.
Kelly Mwenda.
Mwenda na yeye ataread. Na wewe unaitwa nani?
William Maina.
Unataka kuread? Na wewe utafanya kazi gani?
Wase Nyogei. Wase Nyogei.
Oh, okay. Good. Asanteni sana watoto. Kwa hivyo wacheni tuombe sasa, si ndio? Sababu ya watoto na walimu na hii vitu ambayo mtauza. Si mtawauzia? Sasa tuombe. Wetu, we want to thank you for this day that you have given us. We want to pray for our children that you have given us, O Lord. We commit them into your able hands. We know, Lord, that they are a gift from you. You give us that we may bring them up, loving you, knowing you, and that's what we are doing. And so, Father, we want to cover them with the blood of Jesus Christ as they go to their classes, that you be with them. As they go to their schools, in their homes, they will be obedient children. And so, Father, we commit them to you. We pray for their teachers. The Lord, you continue, Father, blessing their teachers, and they nurture these children to grow up loving and knowing you, God. So, Father, we want to thank you because of the project that they have started. We want to commit everything that they are making, the key holders, the table mats, into able hands, that this will help them in their week, in their getting finances. So, Lord, we pray that each and every one of us who will be given this will be able to support them with 100 shillings, with 500 shillings. And we know that, Lord, that ministry will continue, the ministry of children. So, Lord, we commit them to you. Be with them, be with all of us. In Jesus Christ we pray and give thanks. Amen. Sasa twendeni kwa class, ndio?
Tunaingia katika masomo ya Bible na tutaingia kwenye kitabu cha Mwanzo 50 hapo kuanzia 14 hadi 26. Na kama uko pahali pale tuende pamoja. Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na wote waliokwenda pamoja naye kumzika babaye. Baada ya kumzika babaye, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba awaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguye wakaenda tena wakamwangukia miguu Wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyekusudia kuwa mema, ili atuokoe kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafuraji na kusema nao vema. Akakaa Yusufu katika Misri, yeye na nyumba ya babaye. Akaishi Yusufu miaka 110. Yusufu akaona wana wa Efraimu hata kizazi cha tatu, na wana wa Makiri mwana wa Manase waliozaliwa magotini mwa Yusufu. Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia nyinyi bila shaka. Atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi iliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia nyinyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Neno la endelea aliyowasomea ni Charles Bogo, na Yesu Kristo ni Bwana. Tuendelee na siku ya PCMF. Barikiweni.
Somo la pili linatoka katika kitabu cha Waefeso 4 kuanzia 1 hadi 6. Kwa majina naitwa nimeokoka, na kama mko pale tuandamane pamoja. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Mungu aibariki neno lake.
Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, wakati wa dhuhuri ya siku ya leo umetuleta kikao hiki ukiwa na nia kwa kila mmoja wetu. Tulishe saa hizi na utunyweshe, na zaidi ya yote tuwe wa kutenda ambayo tutayasikia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Jina langu ni vile mlitangaziwa kuanzia mwanzo, Mugwero wa Isaya. Sio mgeni kikao hiki, maana hata kitabu kianzishwe kikao hiki nilikuwako na ndugu mwenzetu Eroda Kamau Robert alinipata hapa Nairobi akiwa kijana. Sasa hii ninaanza kuona nywele imeanza kugeuka. Ni hivyo, mwaka wa 98 alinipata akiwa kijana, mimi nilikuwa na mwenzangu tayari. Twende kwa neno, mengine atafuata hapo katikati, utajua zaidi kuhusu huyu Yosefu.
Hadithi yake ni kubwa na ninajua mnaifahamu tangu wakati alipokuwa mtoto kwa baba yake Yakobo, na alipoota siku ya kwanza na kuleta mambo ya ndoto, ndio ilimletea shida. Nyumba ya kwanza ni hiyo ya babake ya Yakobo, akawa wa kukataliwa na wengi waliokuwa ndani ya kikao kile wakawa hawampendi sababu alikuwa na ndoto. Unaweza kuwa uko na ndoto mzee ama mama, ukawa wa kukataliwa kwenye nyumba yako. Mahali ya pili alipokutana na jambo ni nyumba ya pili ambayo ilikuwa kwa Potifa. Kule nako ikawa ako na mtihani, nyumba ya mtihani. Ya kwanza ilikuwa ni nyumba ya kukataliwa, nyumba ya pili ni ya mtihani. Sijui kama wewe ukiwa kwa mtihani unapita ama utaduda. Nyumba ya tatu ni alipojikuta ako ndani ya gereza, na kule kulikuwa Kiswahili sanifu ni sokomoko, ni shida, kukawa anateswa. Nyumba ya nne ni ya Farao. Kule mbeleni kulikuwa ni kikwazo, lakini nyumba ya nne kwa Farao alipojipata hukule alituzwa, akawa anapata mamlaka kwenye ile nyumba. Hebu jiangalie wewe mwenyewe kwa nyumba yako mara nne. Unaweza kuwa ya kwanza ni ya kukataliwa, ya majaribu ile ambayo nimesema ni mtihani, ya tatu nikasema ni gereza. Sijui kama wewe utaweza kusifu ukiwa ndani ya gereza ama itakuwa ni hiyo kuteswa. Ya nne ukapata mamlaka. Wazee, umesikia hapa tumeambiwa wazee ndio kuhani wakuu katika manyumba zetu. Na ikiwa sisi ni makuhani, tunatakiwa tukibie bio ambayo sio ya buriani, lakini ni bio iliyo na saburi, na ndio hii tuliambiwa. Huo ndio muda wetu wa lala salama. Sasa tunaelekea Disemba na tumeambiwa tukibie katika subira. Yaliyotukuwa tumesomewa hapa mbeleni katika hicho kitabu, mstari wa 15 tumeambiwa ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema labda Yusufu atatushukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Walianza kuwa na hofu katika kile kikao. Baba amelazwa, amekufa, amezikwa. Sasa wanaona hakuna kuzingirwa tena, na kuogopa kule kulikuwa ni tupu, sababu Yosefu hakuwa na hilo ndani ya roho yake. Na aliwajibu kwa mstari wa 20 akawaambia, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Nyinyi mlikuwa mnaniwazia mabaya, lakini mimi niliwazia mema. Ndugu zangu, sina lolote ndani ya roho yangu, mimi ninawabariki, nataka tukae kwa amani. Mara ngapi wewe ukikosewa unataka kujilipisia kisasi? Kujilipisia kisasi si shako, ni Mungu anatakiwa kukulipisia. Wakati nimewaambia mimi si mgeni hapa, nataka nikuitie mmoja wetu ambaye amekaa kikao hiko aishi tuko, naitwa Masi. Masi, kuja hapa. Na niliibiwa hapa leo asubuhi, kulikuwa na mwimbaji alikuwa anaitwa Masi.
Kwa hivyo hii nyumba ni ya masi wengi sana. There is knocking. Sijui kama ni mimi nina ndugu yangu mama ametuokoa. Najua hiyo wimbo. Ninangojea sababu nimesikia kama bado ya kidogo. This is better. Usidhadhaishwe na ndugu zako, nisijeni kakufadhaisha wewe. Hiyo ni wimbo ambao tunaimba kuhusu Yosefu. Hatukuwa tuna, lakini imekuwa ya kwamba huyu unaona amesimama hapa anaitwaje?
Bwana asifiwe. Haleluya. Nyinyi wote mnanijua, mimi si mgeni hapa. Jina langu ni Masi Mugwero, mimi ni bibi yake na tunapenda Yesu kwa kutuokoa. We are happy to be here so that we can be blessed together. Tunasoma K South na tunafurahia sana. We are most, most, most blessed. Tumebarikiwa sana sana. And we are happy to be here. Thank you.
Nimemwambia aje tuibe huo wimbo sababu yeye ndio huwa ninasikia akiimba akiwa kitchen. Sana sana mimi si mwimbaji kama yeye. Nilimpata akiwa mwimbaji, mimi sikuwa mwimbaji. Hata huyu hakuwa mwimbaji. Lois ndiye alikuwa mwimbaji. Lois alikuwa naimba kama wale wanadada walikuwa naimba hapa zaidi kumuliko. Na sasa tuna celebrate our 30th anniversary. Tumekaa si wachache vile unatuona. Vijana wengine wangu ni wakubwa kuliko huyu, hata mwili nguo zangu hawafai. So ni hivyo, na tunafurahia Mungu.
Mwana chorus.
Ndugu yangu.
Yangu Bwana amekuokoa, amekujua tangu hapo zamani, amekutakasa kwa damu yake isiyozi na Mungu salama. Usiseme Bwana Mungu tazama, nisijeni kakufadhaisha wewe. Mungu yangu amekuokoa, amekujua tangu hapo zamani, amekutakasa kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Usiseme Bwana amekutazama, nisiseme tutavaisha wewe. May God bless you.
Amen. Anyway, there is a reason, kuko na sababu nilimuita na nikamwambia aibe huo wimbo. Wanaume tunatakiwa tuwe wa kuiga masaa, we keep time, na tuwe na adabu kwa wengine. Sijui kama tumefanya hivyo wazee. Tumetakiwa tuwe wa kulipa bill zetu na katika kuwa nadhifu kwa yale ambayo tunalipishwa. Ya tatu tulikuwa tumeambiwa we are to keep our, to be our, I mean our, to be committed. We should show honor by making our word and our bond. We follow instructions and we keep our promises. Sijui kama leo hii kama wanaume tunaendelea tukiiga yale ambayo tuliambiwa. Leo asubuhi nimesema katika kikao hiki wanaume Si sana kuongea yale nayo wasumbua ndani ya roho zao, lakini hawa wamama ni rahisi sana. They have what we call kind talk. Wao wanaongea moja kwa mwingine, but for us men we don't share our stories. Tuko wabaya zaidi, sisi tunaweka hadithi ndani ya roho zetu. Yanayoniumiza siyaongei, ninafugia huko sababu mimi ni mwanaume, niliambiwa nikufe kiume. Siongei, ni vibaya. Tamkia huyo mwingine, mwambie ambayo anakusumbua. Juzi, hii ni wiki ya 4, tulikuwa kwa ushirika wetu wa jumuiya district. Nikaona simu yangu ina tweet, inajaribu kunitafuta. Kaangalia ile namba, nikaona sio namba ambayo ninafahamu. Mara moja, mara mbili, ya tatu nikasema hapana, nitachukua, lakini sasa mpaka itanibidi nitoke nje. Nikachukua nikaenda nje. Yule ambaye alikuwa ananitafuta ni bibi ya mzee mmoja tunajuana vizuri sana, tunafanya na yeye. Acha niwaambie, na namba ya bibi sijui, lakini namba ya yule mzee, na ni mzee muogovu kama mimi, ambaye tuna share na yeye na tunakaa karibu sana. Bibi akaniuliza, wewe ndio Mr. Swenso? Nikamwambia ndio. Natumai unamfahamu fulani. Nikamwambia ndio sana, mimi ndio bibi yake, nimekupigia kukujulisha ambayo yametokea saa hizi. Kamuuliza ni vipi? Na tulikuwa na yeye jana. Ndio, mlikuwa na yeye jana, lakini saa hizi ninataka kuelezea he has committed suicide. Kamuuliza fulani ametuacha. Sitaki kuendelea sana na hiyo hadithi, lakini nitawaambia sababu gani akafanya kile kitendo. Mshahara ulichelewa na ikawa hawezi akalipa madeni. Hiyo ndio ilifanya aende ndio hiyo iliyofuata. Sasa ni wanaume tuongee moja kwa mwingine, let's share our stories. Hiyo mzigo tutabebanishani kama vile Yosefu aliongea na wadugu zake. And let's not leave any man behind. Ya tano, tusimwache mwanaume wetu nyuma. Hii safari sio ya kwenda peke yako. Tunaenda nini? Hata tunaambiwa ushirika huu na wokovu huu ni wetu na hata watoto wetu, si ndio? Tusiwaache nyuma. Kwa hivyo let's not leave any man behind. Ambayo tulikuwa tunaambiwa ya utaua na kuridhika, ile ambayo inajenga amani. Ya kwanza tuliambiwa ni to take initiative in Man Enough. Na leo asubuhi niliuliza watu wangapi wameingia kwa Man Enough. Wangapi walijaribu hiyo program ya Man Enough kwa kikao hiki? Tuko tu na mzee mwenzangu hapa na mwingi wonderful. Hawa wawili. Then asubuhi tulikuwa na challenge sababu walikuwa zaidi ya watatu. Si baya, Man Enough. Na mwenye kuandika hizo vitabu anaitwa Sahini Dr. Buvi, amefanya utafiti sawa sawa. Na moja hapo ni kuwa people who can take initiative very quickly. Na sijui kwako wewe kukipigwa duru, wewe ni nani ambaye anaraukaga mapema kwanza? Siku moja huyo ninamuitaga Mama Peter, isipokuwa wakati ule nilikuwa ninamuitaga my dear, sijui ilienda wapi. Hata mtoto wangu mmoja mpaka wa leo anakumbukaga hi dear. Hiyo ndio ilikuwa salamu. Siku moja usiku tukiwa tumelala, kukapigwa duru, akaniambia, hey, mzee, nasikia vile kumepigwa duru. Na mimi nilikuwa nimetoka kazi. Kamwambia, kumepigwa duru? Kunapigwa duru huko nje. Kamwambia wewe ndio umesikia.
Sasa wewe si ujipange na mimi nilalalale kidogo. Lakini yeye ananiita sababu mimi ndio insurance yake. Mimi ndio ninamsimamia kwenye nyumba. Mlango ukabishwa ni nani mwingine afungue ama sio mimi? Si ndio hivyo? Ukikwazwa wewe unalianga mami ama baba, na wengine wanasema Mungu wangu. Kwa hivyo tuna yule ambaye unalilia ako karibu. Wewe, are you ready to take initiative? Are you living responsibly? Sivyo ndugu yangu? Ya pili, living responsibly. Ya tatu is leading. Unaona kidole ya katikati ni mrefu kuliko hizo zingine zote. Inaambiwa it leads sacrificially. Wewe unajitolea kiwango gani? Na hii ya nne ambayo imewekwa pete, it's loving faithfully. So hiyo ya nne ni loving faithfully, na kale kadogo it's by living legacy. Yusufu akatuachia a very what. Na alipofika miaka 110 ndio tumeambiwa pale mwisho, tukisoma hapa pamoja, wale walimlaza wakaweka mwili wake nadhifu, wakampaka dawa kitabu, wakamlalisha kwa saduku. Na walikaa na yeye miaka yote ile walikaa kule Misri mpaka siku ile walitoka na wakaenda naye mpaka Canaan. Hawakuchoshwa naye, hakuwa mzigo kwake, kwa wao hakuwa mzigo. Wewe unaweza kuwa mzigo labda kwa wengine, hata kwa familia yako. Wewe ningekupenda kiasi ya kwamba mimi nitakuweka hiyo dawa ya kukutibu mpaka niwe na wewe milele na milele. Sijui kama itakuwa hivyo ama nitakutupa. Na nikasema leo mimi huwa ninaona mara kwa mara wakati tunapotransport mwili kutoka kikao moja mpaka kwingine. Kama juzi ndugu yetu mmoja Eroda alipotewa na madada zake wawili, na mmoja ikawa analetwa hapa. Ule mwili unatengenezwa, unaundwa vizuri. It's normally done high-tech embalming and properly sealed. Kutoka Amerikani mpaka hapa ni zaidi ya masaa 12 ukiwa kwa hewa. Na saa hiyo hauko ndani ya morgue, hauko ndani ya moshari. Huo mwili hauharibiki, hata kunuka hauwezi ukanuka hata tone. By the way, hata ukiangalia ule mwili hata unaanza kutoka jasho, unaanza kuspako kama amepakwa mafuta, ni kama anafurahi sababu ya ile masindano ya embalming amedungwa. Na juzi nikaona mwili ambao ulipatikana kule Misri wa miaka maelfu na hujaharibika. Hawa watu walitumia nini? Mwili wa Yosefu uliundwa namna ile sababu walimpenda. Nimekwambia huo sio mzigo kwao. Leo hii wewe ukiwa ulisafiri, ukiwa ni msafiri, ni mteja, ukirudishwa hutaitwa hivyo. Unaitagwa a code you are given is HUM, human remains. Hata hatusemi body. Na hiyo human remains inaandikwa address, andikiwa yule ambaye atakuja kupokea ule mzigo, na umefanywa vizuri sana, lakini sio mzigo ukiwa unapendwa. Yosefu hakuwashosha madugu zake na hata wale walikuwa Waisraeli. Tukiingia kwenye kile kitabu kingine cha Waefeso 4, ni mistari michache tu tulisoma hapo. Unaona ninakuweka sababu Biblia yangu ya Kiswahili iko kwa mtandao. Akasema hivi mstari wa 5, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani yote. Huyu ndiye tutamuishia, huyu ndiye tutatembea na yeye, wewe na mimi, tukielekea mbinguni. You and I together to heaven.
Tukimwishia, tukitoa nadhifu zetu katika yale ambayo Mungu ametuitia. Katika kikao hiki ukitoka, ninataka uende ukifikiria na ukitafakari. Utakimbia mbio ambayo iko ya buriani ama itakuwa kwa saburi. Na kuomba na ninajiomba na ninakumbushwa ya kwamba tukimbie mbio iliyo ya saburi, iliyo na upendo, iliyoishikiliwa na huyo Mungu ambaye ametujalia ya leo. Katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.